Kundi la Hamas limetangaza orodha ya mateka 34 watakaohusika katika shughuli ya mabadilishano kama jitihada za kusitisha mapigano eneo la Gaza kati yake na jeshi la Israel IDF. Tovuti ya Reuters imeripoti ikinukuu chanzo ambacho ni ofisa wa juu wa Hamas kuwa Israeli imegomea orodha hiyo huku ikigoma kuzungumzia iwapo imekubaliana na suala la mabadilishano ya mateka dhidi ya kusitishwa kwa mapigano kati ya pande hizo. Reuters iliripoti jana Jumapili ikinukuu chanzo cha habari ndani ya Hamas ambacho hakikutajwa jina kuwa Hamas imeridhia kuwaachia mateka hao ambao ni raia na wanajeshi wa Israeli kwa masharti makuu mawili ambayo ni Israeli kuondoa vikosi vyake eneo la Gaza na kusitisha vita hiyo. Israeli na Hamas bado ziko kwenye mazungumzo ya kufanya utambuzi wa idadi halisi ya wafungwa wa kivita na mateka wa Palestina wanaoshikiliwa Israeli watakaofanyiwa mabadilishano dhidi ya mateka hao wa Israeli wanaoshikiliwa Gaza. Kwa mujibu wa Reuters, orodha hiyo iliyoanikwa ya mateka 34 imebandikwa na mamlaka nchini Israeli. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu imeonekana kuwa na mashaka na taarifa ya kuwepo orodha hiyo, na nukuu, tofauti na inavyosemekana kuwa kuna orodha imetolewa, Hamas bado haijatoa orodha ya mateka wowote inayopanga kuwafanyia mabadilishano, imesema taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel. CNN ilipomtafuta waziri mkuu Benjamin Netanyahu kupata ufafanuzi kuhusiana na ukweli wa madai ya Hamas kutoa orodha hiyo, ofisi yake imejibu kuwa haina uhakika iwapo mateka waliopo kwenye picha hizo wote wako hai, hivyo ni vigumu kwao kusadiki. Katika mahojiano na CNN wiki hii, maofisa wa serikali nchini Israeli wamekuwa wakidai taifa hilo halina orodha kamili ya mateka wanaoshikiliwa eneo la Gaza ambao wako hai na ambao wameshauawa na kundi hilo. Kauli hiyo inakuja zikiwa zimepita siku chache tangu mazungumzo ya amani yanayoendelea jijini Doha, Qatar, kuonyesha dalili za kuzaa matunda ya kusitishwa kwa mapigano ya pande hizo. Mshauri wa ikulu ya Marekani Mashariki ya Kati Brent M. Marker ni miongoni mwa maofisa walioko nchini Katari kuratibu mazungumzo hayo. Wakati huo huo, waziri wa mipango wa Israeli Ron Dermer anatarajiwa kusafiri kwenda Washington, Marekani wiki hii kukutana na rais anayemaliza muda wake madarakani Joe Biden na rais mteule Donald Trump kuzungumzia suala hilo. Jumamosi, kundi la Hamas lilionyesha nia wazi ya kwenda kwenye meza ya mazungumzo na Israeli ili kumaliza vita yao, ambapo ilivujisha kipande cha video kinachomuonesha mwanajeshi wa Israeli anayeshikiliwa mateka Gaza, Liri Albag mwenye umri wa miaka 19 akiomba msaada wa kurejeshwa nyumbani. Familia ya Albag ilimuomba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutumia fursa hiyo kushinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya taifa hilo na Hamas sambamba na kuwarejesha mateka wanaoshikiliwa nchini Palestina. Familia baada ya kuona video hiyo ilisema na nukuu, baada ya kutazama video hii imetuvunja mioyo yetu vipande vipande. Hadi kufikia Disemba mwaka 2024, Hamas ilikuwa ikiwashikilia mateka wa Israeli takriban 100 eneo la Gaza. Wengi wao ni waliochukuliwa wakati wa uvamizi wa Hamas nchini Israeli Oktoba 7 mwaka 2023. Kati yao mateka 36 wanahofiwa kuwa wameshauawa na kundi hilo, kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israeli. Israeli ilianzisha operesheni dhidi ya Hamas eneo la Gaza Oktoba 7 mwaka 2023, muda mfupi tangu Hamas ivamie eneo la mpakani mwa mataifa hayo na kuwaua watu takriban 1200 huku likiwakamata zaidi ya 250 kama mateka. Al Jazeera imeripoti kuwa hadi jana Jumapili, idadi ya vifo vya Wapalestina wa Gaza waliouawa katika mashambulizi ya Israeli imefikia watu 45,658, wengi wao ni wanawake na watoto, Watu 108,583 wamejeruhiwa huku zaidi ya milioni 2.3 wakiyakimbia makazi yao. Imeandikwa na Mgongo Kaitira kwa msaada wa mashirika na kusomwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.